Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa klipu za Babu Haji, leo ni leo tena nawapa somo zuri na jepesi kabisa la kuweza kupata ua la mkuyu. Watu wengi wanasema ua la mkuyu lina dawa kubwa sana na ni sawa na ngekewa. Unaweza ukavuma, ukajulikana, ukapendwa, serikali ikakujua, watu wakubwa wakakujua, bwana, ukasifika, ukajulikana, bwana, unakoze. Kumbe ukawa unatumia vitu vichache na vidogo sana. Ua la mkuyu lina maajabu makubwa sana na mengi sana ambayo yanaweza yakakusaidia katika mambo yako mbalimbali na ukajiona kwamba kweli hakika wewe ni binadamu katika binadamu. Ua la mkuyu ni mvuto mkali sana. Je, utalipataje ua hilo? Endelea kusikiliza vizuri, nisikilize vizuri, nitakupangia moja mpaka mwisho jinsi ya kuweza kulipata ua la mkuyu, na kafanya ujaribu, inshallah mwili wako kwa safi na kwa nia moja, hakika utafanikisha. Asante waweje sana. Nenda katika mti wa mkuyu ukiwa na kitambaa cheupe kimoja, pia ukiwa na pesa za salafu nyeupe 4, ukiwa na udi zako 4. Ukishafika pale katika yule mti unabisha hodi mara tatu. Hodi, hodi, hodi mlioko hapa. Mimi ni mja wa Allah, nimekuja kuomba ua lenu, nikafanyie kazi zangu, nikatibu watu, nikaone wabaya, kwa sababu jicho la mkuyu lina uwezo sana wa kuweza kuona mchawi. Jicho la mkuyu pamoja na maua ya mgagani pamoja na maua ya mbaazi, unaweza ukafanyia jambo moja la hatari sana. Unaweza ukatumia dawa hiyo katika kuona kwenye kioo. Umeona? Asante. Hilo sio somo letu leo. Basi unakwenda katika ule mti, ukishafika unatandika kile kitambaa chako, zile salafu utaziweka katika kila kona ya kile kitambaa 4. Halafu zile udi utawasha katika kila kona 4 za kitambaa. Kisha utasema assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, enyi waja wa Allah. Thalatha marat. Baada ya kumaliza hizo mara tatu, kisha utaanza kuuzunguka ule mti mara 7. Unazunguka, wakati huo unasoma kul huwallahu. Unazunguka unasema kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, mpaka utakapomaliza zile mara 7. Kisha unasema tena assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, enyi viumbe. Unasimama sasa katika mti, labda huu hapa mti, kitambaa hiki hapa, wewe unakuwa nyuma yake. Utaanza kusema enyi viumbe mlio katika mti huu, nimekuja kufata dawa hii kwa ajili ya kuweza kusaidia watu na kujisaidia mimi pia. Mimi naondoka, naombeni nikirudi inshallah nikute mmesha niwekea mzigo wangu. Mimi nimewaletea pesa hizi ni mali yenu na kitambaa hiki ni mali yenu, ninaombeni munizawadie ua lenu. Utaondoka bila kugeuka nyuma hadi nyumbani, na ukishafika nyumbani utalala. Ina maana hiyo kazi unaifanya Usiku wa saa 2 saa 3 hivi za usiku, lakini hakikisha mbalamwezi iwepo katikati. Mbalamwezi iwepo katikati. Asante sana. Ukishalala ukiamka ile alfajiri, usiongee na mtu yeyote, nenda moja kwa moja mpaka katika ule mti wako, basi utakuta lile ua kama wamekutunuku, lile ua utalikuta katika kile kitambaa. Utakuwa umekwenda na kitambaa kingine, kwa sababu kile ulichoweka pale uruhusiwi kukichukua. Utachukua ua lako utatia katika kile kitambaa, utafunga vizuri, utakuja na ua lako nyumbani. Ua hilo kama kukiwa na giza namna hii, ukaweka lile ua kwenye kona, ukazima taa, utaona maajabu. Lile ua linawaka kama taa, kama belbu, kama belbu. Asante sana. Hilo ni somo dogo, lakini ni zito na ni zuri sana ukilifuatilia vizuri. I am Babu Haji aka Soda ya Ngeni. Waweja sana.